Habari ndugu mtazamaji wa Daima Kiganjani, leo hii tumewasogezea dawa ya kupunguza uzito kwa kutumia ndizi. Jamani, msiangalie kupunguza uzito ni kufanya mazoezi, kupunguza uzito ni kukimbia, kupunguza uzito ni kufanyaje ndugu yangu? Hapana, unaweza ukajiamulia wewe mwenyewe, nifanye nini ili nipungue, nifanye kitu gani ili mwili wangu uwe mdogo, nifanye nini? Sasa leo nimekuletea dawa ya kupunguza uzito kwa kutumia ndizi. Jamani, ndizi yangu mpenzi mtazamaji, kama hivyo unavyoiona hapo, ndizi ambayo imeshiba, ndizi ambayo iko vizuri mpenzi mtazamaji, kama hivyo mnavyoiona ndizi yangu hii hapa. Kwanza kabisa unaanza kwa kuiosha. Hapa naiosha katika maji ya kutiririka vizuri, naiosha vizuri, naiosha vizuri, inakuwa safi. Kinachoendelea hapa ni kuimenya. Sasa unaimenya mpenzi mtazamaji, unaimenya kama hivyo. Unaimenya hapa tayari umeshaimenya. Unaikatakata katika chombo chako. Ukiwa mwenyewe nyumbani unaweza ukatumia hata ndizi mbili tu, ila usizidi zaidi ya ndizi mbili. Ndizi zako kama hivyo ndugu yangu, unajipangia sasa, leo mimi nakula ndizi tu. Unakula ndizi yako moja asubuhi kabla hujaondoka pale kwenda kazini au kabla hujaanza kufanya kazi zako zozote, unakula ndizi moja tu. Ikifika kwenye saa saba saba unakula ndizi nyingine. Ikifika jioni hapo sasa unakula ndizi nyingine tena na chakula chingine kidogo chochote ambacho hakina mafuta. Hakikisha unapofanya hivyo unafanya ndani ya siku 30. Kula hivyo ninachokwambia, kula ndizi asubuhi, mchana, usiku unakula ndizi moja na chakula kidogo tu. Hakika utapungua uzito. Hakika mwili wako utakuwa vizuri, kwanza umbo lako litakaa vizuri, utajisikia kwanza mwenyewe mwepesi, utajisikia vizuri sana. Yaani kiukweli utakuwa very simple kabisa mpenzi mtazamaji. Jitahidi sana uwe unafanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara. Kupunguza uzito sio kufanya mazoezi wala sio kukimbia wala kufanya nini. Ni kujiamulia mwenyewe upunguze ulaji wako wa vyakula mpenzi mtazamaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwaherini.